Kwa kazi nzuri ambayo usingojee amekufa ndio utasema. Sema kama yuko hai na mwambie yeye. By the way, unajua kuna watu wengine pastor anakaribishwanga vizuri, mume wake amkaribishe vizuri. Nikajua hivyo hata kwako siji. Yaani wanampokea pastor kama alikuwa na Biblia amekuja anachukua, karibu karibu pastor, karibu. Lakini mume wake kiingia ni kama hiyo ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. By the way, unajua watoto wetu hawajaifundishwa ni kwamba kubebeanga watu. Ndugu yangu ndio huwa anakujanga na anabebea baba. Lakini watoto wetu hapa hawezi bebea pastor baba hata vipi. Hiyo twende twende. Lakini ndugu yangu, simpigie ndugu yetu makofi. Unajua ni tabia imejengeka ya kwamba ukiingia, mzazi akiingia kutoka kule na mtu mkubwa, si tu pastor peke yake, lakini hao wengine watoto wetu tunawaambia ukienda pale nenda uchukue bagi yake umkaribishe nyumbani. Hata mgeni akija nyumbani na bagi amebeba, fundisha watoto kwamba ukiona tu mgeni yote na amebeba bagi, iwe ni yake, mwende umpokee, baadaye uweze na kumkaribisha. Hiyo tabia niliona imefundishwa na ndugu yangu, hata watoto wake sema wakiona mtu pale pale kwa gate wanakujanga wanachukua kila ambacho wako nacho, mtu yoyote yule, kama watoto wake wako hapo wanakuja wanampokea. Lakini wetu kama tuko na mtoto wetu hapa, mshike mkono mwambie hiyo tabia ni mbaya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri walimu wetu, walimu wangu, hiyo fundisheni kweli. Watoto wangu hiyo hawana, watoto wa ndugu tu ndio wako nayo. Kwa hivyo Mungu atusaidie sieti kwa baba zetu kwa kazi nzuri ambao wanafanya, na ni kwamba najua Mungu atawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba tuzidi kuona baba zetu ama waume zetu wakiendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa kwa ndugu yetu Mwasi juzi, na leo Mwasi yuko hapa, na baba yake alifanya kazi kubwa sana ya Injili. Alianzia kule sehemu za Magongo, Changamwe. Kulikuwa na wachungaji wengi sana. Najua kuna matanga nimeenda nikakuta wachungaji kama wale. Kulikuwa na wachungaji karibu 50. Hawa ni wachungaji tu. Wametoka kila sehemu wamefika kule. Tulikuwa na dada yetu hapa na tulikuwa na Wangari. Ni kwamba na waka appreciate kazi ile ambayo baba yao amefanya. Sasa tulipokuwa nataka kwenda, mama yake akaniitia, akaniambia, huyu mtoto wangu. Mama yake alinipa kazi kubwa sana. Mwasi, najua niliandoa mama kwako. Mama yako alinipa wewe. Akaniambia huyu mtoto, ni kama Yesu anamwambia Yohana, Yohana, uangalie mama yangu. Nakwambia ni kazi kubwa sana hiyo. Kwa hiyo naomba tu Mwasi, nashukuru leo Mwasi ameinuka, amekuja akaimba wimbo. Tulijua Mwasi ni mwimbaji tulipokuwa kule. Sasa alichukua mic akaanza kuimba, na tukashtuka na yetu tukamwambia, hey, kumbe Mwasi ni mwimbaji, kwa sababu aliimba akiwa kule. Kwa hiyo tunaomba Mwasi, Mungu akuinue. Na praise and worship wanakujanga mazoezi saa 9 kamili mpaka saa 11. Alafu kama umechelewa saa 2:30 hauimbi. Sasa hiyo ndio sheria ya praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuombea Mungu akutie nguvu, tunaombea Mungu akuwezeshe na Mungu akusimamishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tu nigusie kitu kidogo kuhusu ya kwamba jinsi vile tunaweza. Unajua hii nilihubiria watu wa Mbuyuni. Nashukuru sana watu wa Mbuyuni walichukua hatua. Tulikuwa pale na Dorothy, tukawa na Lucy, tukawa na Mama Gift, tukawa na Mama Jane, na nikawahimiza kwa ajili ya mkesha, na nashukuru walichukua hatua wakaja kesha. Situmpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya hao. Na nikawa nawaambia kwamba wao Mungu atawezesha. Na jambo moja nikawa nazungumza na wao Akawaambia jinsi vile tunaweza tukaweza na kuchukua bwana zetu, ni kwamba wakaja katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile tunavyo, unajua sisi tuna Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yetu, na ni kwamba hakuna jambo nzuri kama familia kumwabudu Bwana wakiwa pamoja. Hiyo ni jambo nzuri ambalo Mungu analipenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kitu kizuri ambacho mama unaweza kufanya ama watoto, ni kwamba ni kwa ajili ya baba yao kuja katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa tu kuzungumzia kidogo katika kitabu cha Judges chapter 16. Sorry, Judges 16. Tutaanzia pale mstari wa 4, Judges 16 from verse 4.
Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Na wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, "Mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi, na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100."
Amen. Kwa hivyo ni kwamba hapa huyu ni Delila anataka kumwangusha the mighty man, ambaye ni kwamba yeye ni mtu mkubwa sana ambaye anatisha ufalme wa giza, na huyu ni kwamba yeye anatumika na Mungu, lakini sasa Wafilisti ambao wanawakilisha shetani wanapata kupata njia ya kuweza kumleta chini huyu ambaye ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The opposite inafanyika ya kwamba how you can attack, na vile unaweza kuleta ni kwamba mtu wa Mungu kutoka katika ulimwengu wa giza. It is the same principle. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaangalia kanuni hapa ambayo inaweza kusaidia, kwa sababu kuna jambo tu ambalo adui yeye analenga familia, na kama kuna kitu ambacho adui yeye anataka kusababisha ni kwamba hawa wawili wasije wakawa ni kitu kimoja. Hiyo ni from the beginning, kutoka katika shamba la Edeni. Kwa hivyo vita ambazo mama unapigana nazo ni kwamba ni vita za pigana kutoka katika ulimwengu wa roho, na ndio maana ni vizuri kujua ni kwamba Mungu alipotuleta duniani ni kwamba yeye alitamani tukapate kutembea pamoja, ni kwamba tuko pamoja. Kwa hivyo katika kila jambo ni vizuri kudai, kwa sababu hiyo ni makusudi ya Mungu. Mahali Bwana yupo, mahali watoto wapo na mahali mke yupo, ni kwamba wote wanaenda njia moja. Na ndio maana ni vizuri ili ya kwamba kuweza na kushinda hizi vita ni mpaka ukapate kujua siri. Anasema kwamba anamwambia Wafilisti, wanasema, so sometime later I fell in love with a woman in Valley of Sorek whose name was Delilah. The rulers of the Philistines went to her and said, see if you can lure him into showing you the secret of his great strength. Kila mwanaume ana siri yake, nguvu zake mahali zipo. Na ndio maana ni vizuri mama ajue kwa nini mume wangu hawezi kuja kanisani. Kuna siri ambayo imewekwa pale, na ni kwamba hiyo siri ni kwamba Ajenge nyumba yake, lakini mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba yake. Nyumba inajengwa kupitia kwa hekima, na ndio maana ni vizuri kwa kila mama aweze kujua siri gani hii ambayo ni kwamba imefanya mme wangu hapendi Mungu, mme wangu anapeana visababu. Na ndio maana kila mwanaume atapeana visababu, kama vile Delila anakuja kwa Samson anamwambia nguvu zangu ni hizi, lakini Samson anapozidi kuendelea ni kwamba yeye hizo siri anafunua sizo. Na ndio maana ni vizuri ni kwamba yeye atajua siri gani, nguvu zake ziko wapi, kwa nini yeye hatuendi pamoja. Na ndio maana ni kwamba kila aliye na hekima atapata kujua ni kwamba ni wapi, kwa sababu Mungu anatamani kama familia tukapate kutembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mume akiongoza nyumba, mpendwa, hiyo inakuwa ni nzuri. Yaani zaidi sana akiongoza katika mambo ya Mungu. Unajua kuna wanaume wanaongoza vizuri nyumba, na ndio maana Mungu hataki mwanaume uchukue leadership. Tumia kila njia yote, ni kwamba kila wakati mume awe anaongoza hiyo nyumba. Yaani ndio maana ni vizuri kunyenyekea na kutii na kuomba ya kwamba Mungu nisaidie ili ya kwamba mume wangu aweze kuchukua leadership ya hii familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo matano ambayo ni kwamba wanaume itakana waongoze katika nyumba yao. Jambo la kwanza, kuna P tano ambazo ni kwamba zinastahili kila mwanaume ambaye anaongoza vizuri, ni kwamba akapate kuongoza katika hiyo familia. Jambo la kwanza, he need to be the prophet of that family. Ni kwamba yeye ndio ana prophesy kwa sababu ya familia, ana prophesy kwa sababu ya watoto, ana prophesy. Na katika Biblia mambo haya yanaonyesha pale, unakuta kwamba kama mwanaume kila wakati maneno anayotamka katika kinywa chake ni cha kulaani hiyo familia, hiyo familia itasonga. Ndio maana kila wakati takana aite watoto wake na wabariki. Ni kwamba sauti ya mwanaume katika ile nyumba ni muhimu sana. Ndio maana takana aite mtoto wake, mtoto wake amwambie mimi nimepata zero, amwambie mtoto wangu ndio leo umepata zero, lakini Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, endelea na masomo. The father is very important because anahitaji kuwa the prophet wa ile nyumba. Wanatamani kushika watoto, ni kwamba aje, ni kwamba nyumbani ashike mtoto wake, amwambie mtoto wako ni kwamba wewe utafaulu kwa maisha. Ni kwamba ile maneno ni muhimu sana. Ni kwamba wanaume tumekosa responsibility ya kuwa prophet in our homes. It is very important mwanaume awe ni prophet. Bwana asifiwe. Number 2 ni kwamba mwanaume ni kwamba takana awe ni provider katika ile nyumba. Yaani kando mume wake mke wake kumsaidia, lakini mwanaume takana awe ndio the provider. Na hiyo wanaume wengi wanafanya vizuri, lakini kuna wengine ambao hawajajua ile responsibility. Ndio maana vijana wetu wengi, unajua nimekuwa juzi last week, sijui kama niwashuhudia, nilikuwa naongea na vijana wengine wa hapa mtaa. Nilienda mahali kutengeneza hizo waya za mic, nikapata vijana wengi. Kwa hivyo tulikuwa tunaongea. Tulipokuwa tunaongea wakaniambia, nikawaambia vijana, kwa nini mnakulanga migukaa kila wakati? Nyinyi mkikula migukaa nyinyi mtajenga vipi familia zenu? Kwa tukaanza kuongea. Nikapata kwamba vijana wengi sahihi kitu kinafanyika ni kwamba wao wanatafuta pesa mgukaa. Sasa wakiwani katika maisha yao wao wanaenda kila mahali wakitafuta pesa, si ya kunini mgukaa. Ndio maana Mbuka sijui ni 50 bob, sijui ni 100, wakipata wanaenda wananunua. Wakishanunua ile wanakaa mahali wanachonga. Wako na wazazi wengine ambao ni kwamba wanabembeleza watoto. Mama, kama mtoto wako amefikisha miaka 18, anza kumpush atoke katika ile nyumba, si wakuja na kuprovidea. Unajua nimekuwa nyumbani sasa, baadaye mama akawa ameaga, nimebaki na vijana wangu wawili, CJ na Pati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niwaambia bwana, sipiki hapa. Sasa vijana nimekuwa na makona lunch hawakulangi bwana. Nikamwambia unajua mimi nimezoea bwana. Kwa hivyo anza kuambia sasa tuko hapa tupike. Kwambia unajua hapa hatuna mtu. Sasa sisi ndio tupike. Hata mama Gia alikuwa hajasaidia, akamwambia hapana, niko na vijana watapika tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wajue kujifunza. Nawaambia sasa ni kutoka. Naambia ukiamka saa hizi sasa najua niko na coaching. Naambia nisipate mtu ameacha kitanda haijatandikwa vizuri. Bwana Yesu, ukiacha nyumba tandika kitanda vizuri. Ni kwamba kila mtu atoke. Sitaki kupata mtu hapa anakaa hapa anazunguka. Kila mtu atoke. Sasa nawaambia sije yeye anaenda shule, Patia anaingia mtaani. Kwa sasa ni mfanyabiashara mzuri. Nikamwambia asikae hapo nyumbani. Kwa sababu huyu kijana kesho yake atapata mke wa kumlisha, sitamlisha mimi. Na ndio maana ni vizuri mpaka tumtoe nje, tumwambie we kijana, toka nje. Naanza kumwambia, anza kusave. Namwambia pesa za mahari ni shilingi 200,000. Kwa hivyo wewe ung'ang'ane, kama utaoa baada ya miaka 5, anza kubajeti shilingi 200,000. Kwa hivyo ashaanza kuweka hapa. Kuna najua yule kijana atakayekuja. Sasa nimwambia kijana, utakuja kuoa. Sasa hizi uko na 21, bado tu miaka 5 hivi. Kwa hivyo anza kuweka 3,000 tatu. Ni kwamba sasa hizi ukifikisha miaka 5 utakuwa na 200. Kwa hivyo 200 nitakuongezea ng'ombe moja, twende tuchukue msichana kule kwa mahali kule. Na akija sitaki ya kwamba yule ambaye atapata ni kwamba apate ya kwamba yeye apate chakula, kwa sababu baba hata provide, ni kijana ata provide. Bwana Yesu asifiwe. Namwambia na hapa unakaa tu hapa kwa muda, hata kama nyumba yako ni kubwa, lakini useme utaoa ukiwa hapa, utaoa ukiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni training ambayo unaanza kumwambia kijana mapema, kwa sababu usipomwambia ni kwamba ataacha, ataanza kula ama ataanza kuzunguka zunguka, kwa sababu akizunguka mtu ambaye anateseka ni yule mke ambaye ataoa. Na ndio maana ni vizuri wazazi tujue the responsibility of the father ni kwamba it is to provide. Hata kama mambo ni magumu vipi, ni kwamba wewe mume ni vizuri kuangalia, si mambo ya mama. Mama ndiye anatafuta nyumba, mama ndiye anatafuta sijui mahali pa kuishi, landlord anababaisha mama. Mama si mtu wa kubabaisha. Ni kwamba wanaume tuko hapa, wewe utakana kubaisha na mambo ya nyumba. Usiachie mambo ya nyumba mama. Mama kazi yake akae starehe, na ni kwamba angojee, ni kwamba alete ile chakula apike. Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa sababu it is the responsibility. Ndio ni kwamba Mungu ameachilia hiyo wake zetu watusaidie, lakini the responsibility hasa. Ndio maana hatuwezi kupata kanisa ambayo ina wanaume wanaketi tu, nikapata wewe tumeketi tumekushikia katoto ati mimi ndo nabilitanga hapa nyumba, ndugu nitakufukuza. Kwambia wachana hiyo mambo ya kuangalia mtoto. Kazi ya mwanaume ni kutoka hii. Halo, si kama anachokoza wanaume wenzake, lakini wanaume wetu wana bidii. Si kama uko na mwanaume karibu, msalamie. Mwambie wanaume wetu wana bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vijana wetu, ndio maana vijana wetu ambao wamefikisha 18, takana tukae na wao tuwaambie ni kwamba ni miaka michache tu, kwa sababu pia kijana itakalopitisha miaka 30 huko kama bado hujaoa, unangoja nini? Na Mungu alikupa nafasi. Ni huwezi wa kama huko kwa wazazi wako, hiyo ni kitu juu. Huwezi wa kama una kitanda, wacha mtu anakuambia tuje tutalala. Hapana, tunakwambia kwanza wewe nunua kitanda, mwanamke atakuja kulala kwa kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Nunua meza. Hii mambo ya kuanza na mkeka achana nayo. Bwana Wangu wapi ya kujipanga? Tuko pamoja. Mambo ya mkeka hatuta. Kwa hivyo mwanaume ni kwamba ni vizuri tuanze kutaja. Kwa hiyo walipoongea na hawa vijana wakasema ni kwamba wao wanakula mguka na kazi yao ni kwamba wanapata wasichana huku ndani, huku tu huku mtaani, ni kwamba wanawapa mimba, wakiwapa mimba wanawacha watoto wale waende kwa wazazi wao. Hawana haja na watoto, hawana haja na nini, kwa sababu hakuna kitu watawapa wale watoto. Na ndio maana sasa ni kwamba wale wana create familia zinakuwa na shida, kwa sababu hiyo responsibility ya vijana wetu, na hapa mbele tuko na shida. Na ndio kanisa ni vizuri tuanze kuomba, kwa sababu vijana wetu wengi wameingia mtaani, wengi hawajielewi, wengi hawafanyi kazi, na ni kwamba na wanawake wanasoma. Sasa ni kwamba na wanawake wanapata kazi. Na unajua wanawake hawezi kulisha wanaume, wanaume inatakikana walishe wanawake. Si kama tuko pamoja? Unajua watu wananipiganga mawe nikisema, unajua itakani mwanaume haajiriwe kwanza. Lakini unajua saa hizi wanawake wetu wanaajiriwa, wanaume wetu hawaajiriwi. Sasa na unaona kaunti walisema ni kwamba wanawake wapate a third. Saa hizi statistics ambazo zilipigwa ni kwamba 54% waliajiriwa kwa kaunti ni wanawake, 48 ni wanaume. Unajua mama hawezi kaa pale nyumbani, mama akakulisha kwa sababu hata nungunika, hata lalamika, hata fanya nini, yani hawezi. Mungu hakuweka ndani yao hiyo, lakini mwanaume analisha familia mwaka mzima bila kulalamika, ananunua chakula, anafanya nini, lakini mama akulisha. Wewe umeketi tu mwanaume hivi, hata kama ulipewa katoto uangalie, atakuja kusema hata ulikuwa unafanya nini, anakuambia kazi nyingi. Ndio maana kila wakati mwanaume unajua kwamba mimi kazi yangu ni kwamba nitoke, I'm the provider of that family. Bwana Yesu asifiwe. I'm the provider of that family. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Number 3 ni kwamba is the priest of that family. Je, ni kwamba ni kuhani wa ile familia? Ni kwamba mtu ambaye anaongoza jamii, kwa sababu jamii itakana kwamba iwe inaongozwa kila wakati. Ni kwamba anatuambia tunaenda wapi, ni kwamba katika mambo ya kiroho, ni kwamba sisi tunaenda wapi. Kwa hivyo ni kwamba mwanaume takana achukue responsibility, lakini unakuta mara nyingi wanaume wengi hawapatikani. Ndio maana sasa unakuta hawaongozi familia yao kiroho. Unakuta mama peke yake anaenda kanisani na watoto, lakini mwanaume alipotea. Hiyo ni kwamba hiyo iko wanakuwa katika nini ya adui, lakini mwanaume itakana ndio aongoze familia katika mambo ya Mungu. It is the responsibility ambayo Mungu ameachilia katika hawa wanaume. Kwa hivyo kunazo hizo jukumu tano. Wacha nisiendelee katika majukumu tano, wacha nirudi kule kwa sababu ya topic niko nayo nimalizie. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Ni kwamba kwa hivyo nilikuwa nasema kwamba hapa kuna siri ambayo inawekwa ndani yao, na kama mama akajua ile siri, ni kwamba kwa nini mume wangu hajachukua responsibility? Kwa nini mume wangu amekaa tu hivi hajachukua the priesthood ya familia? Kwa nini mume wangu is not a prophet? Na hizi vita vyote ni kwamba vinapigwa na adui mwenyewe, kwa sababu mtu wa kusambaratisha familia ni shetani, na shetani anakuja anaweka vitu vingine. Kwa hivyo watu wanaona ni kawaida. Si kawaida. Mpango wa Mungu ni kwamba hawa watu wawili wasonge pamoja. Ndio maana nilikuwa naongea na Lucy nikamwambia, kwa nini mume wako aende kanisani na wewe unalala? Nikamwambia amka, ufuate Hapo kanisani. Nashukuru Lucy amefuata. Situpigie Lucy makofi mazuri. Kwa sababu haiwezekani. Na ndio maana ni vizuri kujua siri. Ni kitu gani hicho kinafanya? Ni kwamba katika position ambayo mama takana awe hajashikilia, sorry, baba takana awe hajashikilia, mama haiendi kwa nguvu, hawezi kusababisha mume wako kwa kumforce mambo mengine. Ni kwamba Biblia inasema kwamba tunyenyekee kila wakati. Kwa hivyo ni kwamba ni vizuri, inahitaji hekima. Ni kwamba ndio maana yeye aweze kuchukua the leadership ya nyumbani. Leadership iongozwe na mwanaume pale nyumbani. Na ndio maana father is very important. Baba ni muhimu sana. Ni kwamba pia yeye ni protector. Unajua tuliulizwa na mchungaji mmoja akatuambia wakati mtu anagonga mlango kwa anabishana mlango, nani huwa anaenda kufungua? Dada, nani huwa anaenda kufungua? Mtu akipiga hodi hivi, nani huwa anaenda kufungua? Wewe. Mama Ken, mtu akipiga hodi, nani anataka kufungua mlango? Mama. Hatari sana. Wangapi mama ndio anaenda kufungua mlango akibisha? Wewe. Tuko katika hatari. Hata Dora anainua mlango mkono. Bwana Yesu asifiwe. Itakana mlango ukipigwa, ikipigwa tu hodi, mume nitakana uende ufungue mlango, kwa sababu mume ndio protector. Je, mama akaenda kufungua, kumbe ni majambazi, itakuwaje? Bwana siku anajitetea anasema anafungua kama hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yetu, mama akigonga hivi, nani anafunguanga? Kama upo, nasema kama upo, acha kujitetea. Kujitetea kama hatuko. Leo nasema hatuko. Mimi nasema kama tuko sote, watoto, baba, mama, wote tuko. Na anasema nani ufungua? Si kwamba atakana nani afungue. Nani ufungua? Wala anasema ni baba ndio fungua. Baba ndio fungua. Mmoja tu. Lucy, kweli yeye ndio fungua? Ndugu amekataa, mama amekataa. Wanasema hivi ni kwamba kwa sababu mlango unaonyesha security ya nyumba. Tuko pamoja? Sasa mlango wakati mtu anabisha, watu wa wengine ni wazuri, wengine si wazuri. Kwa hivyo baba takana ndio afungue mlango, ndio ajue ataruhusu nani aingie na nani asiingie, kwa sababu ya security ya familia. Kama kuna watu wa deni, baba anasema anafunga mlango huku, anasema tutaongea huko mbele, it disturb familia. Si kama tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Mbona watu wanaangalia kama wajui? Security. Si askari akiwa kwa mlango ukibishwa, sina askari ndio fungua. Tuko pamoja? Wale ambao wako na askari, si askari ndio fungua. Ama ni bosi anakuja kufungua? Nani ufungua mama yake? Askari. Maanisha kwamba yeye ndio security. Askari ruhusa ataingiza ndani ndani na atakosa kuingiza ndani nani? Ataacha nani? Kwa hivyo kuna watu wengine wanakuja kutia mama shida. Ndio maana wanapopiga hodi ni kwamba ni watu ambao wana madeni, wanataka kuja kudaiwa kwa nyumba yako, kwa sababu kuna watu wengine wanataka kuvuruga kabisa kila kitu. Wacha amevuruga. Wewe unaweka hivi mlango, baadaye unasema wacha tuketi pale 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 mbele Tuongee. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba mama ananiliwa kusema ni kwamba vita vyote vinaenda kwa Bwana, ni kwamba Bwana ndiye anakuwa ndio security ya pale nyumbani. Yaani vile Mungu ameweka ya kwamba Yesu alisimama akatupigania, akatutetea. Yeye ndio mfano wetu, na ndio maana sisi wanaume itakana kwamba tukae pale, ni kwamba tujue nani atakayemruhusu ndani na nani ambaye atakayemfungia. Tunakuwa security. Bwana Yesu asifiwe. Security. Usikubali mtu yoyote anakuja kuharibu familia. Ni kwamba mume atakana awe na security kali katika ile nyumba. Hakuna mtu anagusa mke wake, hakuna mtu anagusa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mtu anakuja kwako anapigia mke wako kelele kelele, sijui nini, mwambie hiyo mambo bwana, tutaongea. Lakini kupigia mama kelele haipo. Halo, tuko pamoja? Si kama wanaume wetu wanachanga wake zetu. Wacha niwaulize wamama, mnapigiwa kelele kama baba yenu? Waume zenu wako? Tunapigiwa kelele? Na nasema amen. Bwana Yesu asifiwe. And mume ni security. Tuko pamoja? Is the protector. Haitakani familia ikandamizwa. Ni kwamba baba na provide security. Na ndio maana inakuwa ni muhimu sana ni kwamba huyu baba akapate kuangaliwa pale nyumbani. Ndio maana yeye a provide security. Wakati ambapo baba yuko kwa boma, pengine unajua kuna familia zingine kama zinajua tu baba yupo, mnakuwa terrorist kama nini? Halo, tuko pamoja? Ani familia ukiwa umejenga kule nyumbani, sijui kwenu, lakini familia ambao wanajua mama hayupo, pendo inakuwa shida. Tulibaki na mama yetu kule nyumbani kule Taita, ni kwamba ikawa amebaki peke yake, ni kwamba ikawa ni shida. Watu wanakuja wana terrorize, hata wakushtua tu. Mtu anakuja anagonga tu makusudi kwa bati, anajua kama mama ata freeze. Unajua kuna baba by the way huwa freeze. Na kama una mume wako ana freeze wakati mtu ameshika bati, basi kuna shida. Unaweza kujua kuna watu wanafikiria wa pa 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 pa. Alafu anasema tutoke. Mume wako anasema ndio angalie, mke wako ana shida. Mume wako sijui utamsaidia vipi. Bwana asifiwe. Mume anajiondoa anakuwa mwanga kwa sababu ana protect the family. Kwa hivyo man is very important. The five responsibilities ambazo ni kwamba atakana afanye pale nyumbani ni kwamba mama atakana msaidie aone ya kwamba hizo responsibilities zinatekelezwa, kwa sababu kukikosekana moja ni kwamba mambo yanaenda mrama. Na ndio maana unakuta kwamba shida zinakuja kwa sababu wanawake wengi wanainuka, na in future kutakuwa na problem kwa sababu vijana wanaachwa. Unajua, na hawa vijana hawa ndio watakuja kuoa wale ambao ni wasichana wetu. Unajua Mungu aliweka balance, hakuna cha wasichana wengi wanaume kidogo. Mungu ameweka balance dunia nzima, wavulana wanatoshana na wasichana. Hilo kitu Mungu aliweka. Lakini sasa shida ni kwamba vijana ambao takana waoe wasichana wetu ndio wanakula mguka. Kwanza mguka inawaharibu. Na wanaume tumeketi atusaidia hawa vijana wanazidi kula mguka. Kuna mtu alisema mguka usiuze Mombasa, watu wakapiga kelele, na hakuna tauni zingine mguka unauzwa, ni Mombasa tu. Unajua tauni zingine hakuna mguka huko. Kwetu kule kwetu hakuna mguka. Na watu wanatuuzia mguka. Naomba Mungu afirizishe hiyo huko, hata kama wewe kutoka huko. Mungu afirizishe hiyo biashara. Alete tu mchwa ukule hiyo mimea hiyo iishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata kama inaweka business kwa watu wengine, lakini kwa watu wengine ni shida. Kwa hivyo vijana wetu wanaingia bangi, wanaingia muguka, hawafanyi kazi, hawafanyi nini, Unajua mtu mmoja alisema usiprovide bila kuweka protection. Ukiprovide, ukilisha kuku yako vizuri inone na utazuia mwewe ama paka atakuja kwenda naye. Unalisha tu kuku, unalisha, unalisha, ametona vizuri, alafu baadaye kitu cha mwituni kinakuja kinachukua. Sasa si ni hasara? Halo, si ni hasara? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuombee waume zetu, tuombee, tuwaencourage, si kuwavunja moyo, si kuambia hata wewe ni mwanamke, mwanaume masuruali tu. Sasa mtu anakutukana, umeshinda kazini, anakuambia wewe ni masuruali. Sasa wewe unaisha nguvu. Yaani hata Mungu asaidie wake zetu. Yaani ndugu yangu umechoka, unajua umetembea na mguu kutoka town, umekuja hukula lunch. Halafu mtu anakuambia kwa sababu ulileta shilingi 50. Yaani anakutukana, unaisha nguvu, unakosa nguvu ya kwenda tena kesho. Kwa sababu kuna wanaume wanateseka, wanaenda wanakuta kwamba kibabani kile cha kutafuta geti, yaani lazima uitiwe ndio sasa uingie. Unajua mama ajui, natamani wa mama wangejua kile wanaume wanapitia, wangewaangalia vizuri. Hata kama ni kuja, hata kama ni rangi, wanakunywa vizuri, wanasema wanakunywa na shukurani. At least kesho apate nguvu ya kuondoka aende kutafuta tena. Ni kwamba si mambo ya matusi, kwa sababu ni kwamba unapomtusi unagandamiza kile kiko ndani yake, na akiacha ni kwamba nyinyi nyote mnakuta hamna mahali pa kwenda. Na ndio maana ni vizuri tukapata kujua wanaume kuna siri ambayo wako nao ndani. Delila akaanza kuelewa siri iliyokuwa ndani ya Samson, na Delila akafanya lolote lile. Ni kwamba unajua wanawake wengi wanatumia force. Kwa wanaume huwezi tumia force ukapata kile unataka, utapigwa kofi. Si kama tunaongea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wakizidishwa, unajua kuna wengine kama una mwanaume aongei, kama una mke mume aongei ni shida. Afadhali yule anapiga kwake mbele mbele, utajua nasema. Wengine waongei kabisa, wala waongei ndio shida tu. Sababu utashtukia tu wewe umepigwa kofi. Unaongea maneno sijui 1000 yameongea 2. Bwana Yesu asifiwe. Jua siri ya kutafuta ni kwamba nitafanya. Ila kwamba atake responsibility ambazo ni tano, awe encouraged ya kwamba yeye ni leader wa hii familia. Ni kwamba yeye ni leader, anatakana ajue watoto wameendaje shule, watoto wamefanya nini. Ni kwamba lakini mama msaidie ili ya kwamba yeye aweze kujua the responsibility ambayo ni kwamba atakana awe nayo, ili ya kwamba aendelee kufanya yale majukumu. Na ndio maana Delila akaanza kubembeleza Samson. Delila akamweka kwa miguu yake. Maybe tusome pale alafu nimalizie. Endelea dada yetu. Mstari wa 6.
Waamuzi 16:6 inasema, Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi.
Endelea tu.
Tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa mdhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo.
Amen. Kwa hivyo ni kwamba Delila anajaribu kumuuliza utafanya hivi, utafanya hivi, lakini Samson afanyi vile anavyotaka. Lakini Delila hakuchoka. Mama, kama uko hapa, mume wako anasema nitafanya hii, ni kwamba si kulazimisha, enda na njia ya upole, njia ya kubembeleza. Ni kwamba siku moja ataamua kufanya kile kinachotakikana kufanywa, si kutumia nguvu, si kufanya vile ni kwamba wewe unataka kunini. Hapana, tumia njia ya polepole. Kwa hivyo Delila akavumilia, na ndio maana ni vizuri kuvumilia, ni kwamba ili ni kwamba mume aje ashike the Ashike yale majukumu matano. Mfamilia yote ambao mwanaume amejua yale majukumu matano na ameyashikilia vizuri, hiyo nyumba hata shetani haja aitingishe, hawezi. Hiyo nyumba inakuwa imesimama imara, na ni kwamba adui hataweza. Na ndio maana yeye alizidi kuendelea katika hiyo hali ya kuendelea mpaka ikafika wakati ni kwamba Samson akafunua siri, na wanaume wote wako na siri ya nguvu zao. Ni kwamba hii jambo ambalo nalifanya ni kwamba kwa nini wanafanya hivi. Ndio maana ukishajua ile siri utasaidiaje